Mzambali.
Yeah.
Uko namna gani?
Bwana wa hivi.
Sasa ndugu wangu, sasa nikuulize.
Mm.
Utaumia vile nimeumia?
Kwa nini?
Eh, AFCON vile inaendelea. Ama una timu? Hawa wanajitanga Black Stars, Black Stars ya Ghana jana wanafanya tu uchinga uchinga, wanafungwa power last minute. Hii kitu cha kuma vile imenuma yo.
Mimi si fan wa Black Stars.
Wewe kwani wewe ni fan wa timu gani wewe?
Mimi sina timu AFCON.
Uone mpira AFCON.
Sioni.
Yaani kwa hiyo unapikia mbuzi gitaa na mambo ya mpira.
Sio kupigi. Nitaacha hicho pipi inaangalia mpira.
Ai, kweli wewe uko na mwanajeshi. Bibi yako ni mwanajeshi. Hiyo nani nimekuelewa.
Bana.
Nimekuelewa.
Ah.
Jana Ghana ina, lakini mimi timu yangu bado, mimi niko na timu. Mimi niko na timu ya Afrika.
Mm.
Ukiona mwili yangu umeona Cameroon, the Indomitable Lions, Lion yenyewe.
Kameruni kusema nini?
Ni timu kama ni country, kwani wewe si Kenya ni country?
Ah, nini?
Ala Cameroon ni country.
Mimi tutaacha aje bibi.
Mm.
You watch AFCON.
Yenyewe kama una TV usema una TV, usidanganyie bibi ati amekushikilia na ni TV hakuna. Nakuelewa. Mm? Naelewa mambo yako.
Sasa ndugu yangu, acha nikupatie story.
Ehe, ulikuwa unasemaje?
Lakini usiambie mtu. Usiambie mtu.
Nisisema.
Usiseme.
Lakini unaniambia.
Eh, nikwambie kitu kitu.
Naelewa, you know my secret lover.
Sasa si unajua Osoro? Si unajua Osoro?
Osoro
Jirani yangu, mtoto wa jirani yangu.
aka toto katoko aka kisirani kisirani aka.
Katoto ka jirani yangu.
Nakatambua bana kako kani kazima.
Rafiki yangu sana.
Nimekakabe najua na wapatanga sana, hata nilikuwa nafikiri ni mtoto wako.
Sasa leo asubuhi mimi niko shughuli zangu, nimetulia nasikiza muziki yangu pole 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 pole.
Mhm. Aha.
Katoto kakuja kaniuliza, "Papa Boy, na mimi Osoro, kuna nini?"
Mhm. Mhm.
Niambie Papa Boy, wewe unanunulia kina Boy mkate?
Jioni
Eh, jioni unanunulia kina Boy mkate. Sisi kwetu tunakula mkate.
na mnakula mkate. Mhm. Huyo sasa ni Osoro kana kuambia.
Namwambia eh, kamwambia Osoro, mimi nitawanunulia mkate lakini si lazima.
Mhm. Mhm. Sasa mkate na sapa karibu ifike.
Akaniuliza, kwani?
Mkate unakula mkate na usiku.
Nikamwambia Osoro.
Mhm.
Akaniuliza, Papa Boy, wewe mvua inyeshi kwenu? Kamwambia mvua inanyesha kwetu.
Sasa ushakwama hapa.
Sasa siku kauliza sana, nikakuuliza kwa nini unaniuliza kama mvua inanyesha?
Sasa kama mvua inanyesha kwenyu na nyinyi ni majirani, si mvua inanyesha nyinyi wote.
Eh.
Mhm.
Sasa akaniambia, nikamuuliza kwani mvua ikinyesha mtu anakulanga mkate?
Kweli.
Eh.
It balance diet. Ina influence na maji ya mvua.
Eh. Eh.
Naelewa bwana.
Osoro akaniambia unajua nini Papa Boy?
Mhm.
Unajua ni rafiki yangu sana.
Mm.
Na ndio maana nakupenda.
Wanakupendanga.
Mamu ameambia baba amletee mkate juu ananyesha.
Mm. Hii story yako ndo nimeipata bwana. Yaani kale kama hii mambo wazazi wanaongeanga vitu wanafikiria watoto washiki. Watoto wa sasa wa CBC ni hatari bwana.
Eti baba yake anunue mkate, aletee mama yake, eti mama yake ananyesha.
Watoto ni shida. Mama mvua iko kwa mama.
Sasa nikashindwa. Kashindwa kuuliza Osoro, nikaachana tu naye.
Hapo huwezi kuuliza, kwa sababu unaweza muuliza maswali akutwange chipu ushangae bwana. Hiyo solo kweli huyu kijana huyu.